Sikiliza, hapa tuna muda tena kupoteza. Umeelewa? Hapa inabidi tuondoke tukachukue maua tusepe. Sio, umeelewa?
Hapana. Tena kwanza tukawatafuta wenzetu.
Usiniletee ujinga mimi. Mimi nachotaka ni maua tu. Sina muda mchafu kupoteza kutafuta wenzangu. Sio, umeelewa? Hapa tunaondoka. Chagua, tuondoke au ukatafuta wenzio.
Twende wote tukawatafuta wenzetu ndio tuondoke wote.
Sasa sikiliza, mimi naondoka. Kama utanifuata poa, usiponifuata poa. Oya, tembea basi. Hivi kwa wewe unavyoona kwa staili tutafika?
Nachoka Mataka, mguu wangu wenyewe unaniuma, siwezi kuendelea.
Nisikize nikwambie, mimi nilikuforce kuja huku. Ila wewe ndio ulazimisha kuja huku. Mimi nilikuforce. Usinichanganye. Sina muda mchafu mimi wa kukaa kuangalia wewe. Mimi nachoangalia hapa ni kupata maua kurudi nyumbani. Full stop.
Mataka, kwani hauna moyo wa kibinadamu wewe? Wenzetu wana thamani kuliko hayo maua. Tena tukawatafute wenzetu kisha tuendelee na safari kutafuta maua.
Nisikize nikwambie, kwa sasa hivi wale hawana umuhimu kama maua. Maua ndo yana muhimu na thamani kubwa kuliko hata hao unaozungumzia wewe. Umemwona Diana alichofanyiwa pale? Je, haya sisi tumepona. Tuwafuate na sisi tufe.
Wewe una uhakika gani kama umeshakufa?
Wale wameshakufa, wameshaliwa. Wewe unaangalia nini?
Hapana. Twende tuhangaike. Hawezi kuwa wamekufa.
Yaani sikiliza, ikiwezekana hata wewe mwenyewe pia nakuacha vile vile. Mimi nataka maua, nataka mzigo.
Sawa. Basi naomba ninyoshe hata kidogo, mguu wangu unaniuma sana. Siwezi kuendelea.
Nina uwezo kunyosha huu mguu, lakini siuelewi kwamba umeteguka, umevunjika ama vipi. Kama inawezekana tuondoke, tutaenda kunyoshea mguu hospitali, lakini sio hapa. Tuko sehemu hatarishi.
Mataka, kwa nini una moyo wa kibinadamu wewe? Mimi ni mwenzio, isitoshe mimi ni mwanamke.
Wewe ni mwanamke? Kama ulijua wewe ni mwanamke ungekaa nyumbani kumpikia mumeo, kumfulia mumeo na kumwekea maji ya bafuni akakoge. Sio kuja huku. Wewe ni kama mimi tu. Si umejikamilisha kwa fiti? Tutalifanya ili gwadulo. Tuondoke.
Mataka, siwezi tena.
Tuondoke.
Siwezi tena kuendelea, mguu unaniuma sana.
Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Kitakacho kukuta wewe ni halali yako. Utapambana mwenyewe.
Mataka, Mataka, Mataka.
Nikikutazama sioni umaridadi uliofanya Julius akatusaliti ndugu zake, au Aka kanguo ulichovaa kumefanana rangi na suti yake. Unaonekana una damu nzuri sana. Nitaandaa tafrija na nitamwalika Julius aje aone damu yako ya kumwagika. Na ni kinywa kwenye kinywa changu. Usiogope. Unaogopa mapema hivyo? Je, muda sahihi ukifika utaogopa kiasi gani? Sipendi watu wenye nidhamu ya uoga. Julius, kaamua kuyafanya yote haya kwa ajili yako, na hakikisha lazima alipe kwa damu. Show, muandae, kuna tafrija leo usiku.
Turudi tulipotoka.
Kwa nini Solomon?
Adui kaingia ndani ya nyumba yangu, anastahili kuangamizwa.
Ina maana huwezi kunijibu? Au na wewe ni shetani kama mashetani wengine? Isije ikawa umeniokoa kwenye mdomo wa simba ili unipeleke kwenye mdomo wa mamba. Lazima niwe na hofu na maisha yangu. Tafadhali, nahitaji kujua wewe ni nani na una nia gani na mimi.
Kipi ni cha muhimu kwako? Kunifahamu mimi ni nani au kuokoa maisha yako?
Kuokoa maisha yangu.
Nifuate.
Tafadhali. Samahani, nimebanwa na haja ndogo. Nilikuwa naomba dakika moja nikajisaidie.
Ulichokifanya sio sahihi. Lengo langu ni kukusaidia, na si wewe tu, bali binadamu yoyote anayeingia katika msitu huu. Huku ulipotoka ndiyo njia. Fuata njia hii, mbele utakutana na njia mbili pacha. Elekea mkono wa kulia, utakutana na daraja. Ukifanikiwa kuvuka daraja, umefanikiwa kuokoa maisha yako.
Kaka! Kaka! Tafadhali nisubiri! Jina langu ni Loveness Abel. Mimi na wenzangu ni wanasayansi na tulikuja kwenye huu msitu kwa ajili ya kufanya utafiti wa dawa ya kansa. Lakini kabla lengo letu halijatimia, tukavamiwa na kiumbe cha ajabu. Kikamshambulia mwenzetu mmoja na kumuua hapo hapo, huku sisi tukishuhudia kwa macho. Wote tuliingiwa na hofu na kukimbilia msituni. Mpaka sasa sijui wenzangu walipo. Sidhani hata kama wapo hai. Hata mimi nimeshapoteza tumaini la kuishi. Sidhani kama nitatoka salama kwenye huu msitu.
Niuma sana pale akili yangu inaponiambia kuwa sitaiona tena familia yangu. Najuta kwa nini nilikubali kuja kwenye huu msitu. Mwenyezi Mungu. Sijui hatima ya maisha yangu mpaka sasa.
Kama jua litazama kabla hatujavuka daraja, tutakuwa na wakati mgumu sana usiku wa leo, kwa sababu Solomon anawatafuta na huu msitu ni nyumbani kwake. Nafikiri ni muda wa kuondoka sasa, kabla jua halijatua. Hii njia itakuongoza mpaka ukingoni mwa mto. Utakapofika ukingoni mwa mto, tayari utakuwa umetoka kwenye msitu huu.
Lakini ningefurahi sana kama tungeongozana pamoja.
Mimi hapa ndipo ilipo asili yangu. Kamwe siwezi kuishi na wanadamu wa kawaida.
Natamani kuondoka, lakini moyo wangu unakuwa mgumu sana. Tafadhali fanya kwa ajili yangu. Ina maana maisha yako yote yataishia kwenye huu msitu.
Nimeishi kwenye huu msitu zaidi ya miaka 200 sasa. Na si mimi tu. Babu zangu wameishi hapa pia. Nikikimbia kwenye huu msitu nitakuwa kama naikataa asili yangu. Loveness, muda ni wako sasa. Tafadhali naomba uende. Nitaokoa maisha ya kila binadamu atakayeingia katika msitu huu, kwa sababu Solomon bado anaishi. Ungeenda mapema kabla muda haujawa nyuma yetu. Tafadhali.